Mtazamaji, katika awamu ya pili tutakuwa tukiangazia misamiati ya ukoo. Najua wanafunzi vile vile utapata nafasi ya kuelimika. Katika awamu ya kwanza tulikuwa tunazungumzia wakati wa uandishi wa insha, kama ni barua ya kirafiki sawa, kuna insha zaidi ambazo basi zitakuruhusu ama kukupa nafasi ya kuweza kutumia majina ya ukoo. Kwa hivyo utapata nafasi basi ya kujua baba ni nani, bibi ni nani na kadhalika katika kipindi hiki na vile vile ni swali ambalo najua katika masomo ya shule ya msingi, masomo ya shule ya upili, mwanafunzi utapata nafasi ya kuweza kujua jinsi ya kukabiliana na maswali hayo. Pengine tuanzie kwa Bi Lucy, tunaanzia wapi tukiangazia mambo ya masuala ya ukoo?
Masuala ya ukoo tunaanza kwa mambo ambayo tunayajua: baba, baba ni nani, mama, mtoto. Kuna ule uhusiano wa moja kwa moja, kama wewe na bibi, mke, wewe na mtoto, wewe na ndugu yako. Kwa hiyo tunaanza kwa masuala ambayo tunayajua: baba mzazi, babangu, yule ambaye alinizaa. Tuko na uhusiano wa kiukoo wa damu na tuko na uhusiano wa ukoo kindoa. Tunapozungumza masuala ya mama mkwe, baba mkwe, nadhani mkaza mwana, tumeingia kwenye uhusiano wa ukoo lakini kindoa. Lakini kama ni uhusiano wa damu moja kwa moja, tuko na baba, tuko na mtoto. Nadhani kufikia hapo, nadhani naelewa ukoo unahusiana hivyo.
Kwa hivyo kabla pengine hatujavuka kwa Bwana Songa, Bwana Sumba.
Pengine
Kinachojiri hapa ni kwamba mwanafunzi aweze kujua kwamba wakati ambapo anataka kuweza kubainisha swala hili, kuna uhusiano kiukoo, kidamu na uhusiano ambao unaangaziwa ni masuala ya pengine ameoa wapi.
Ndoa. Ndoa.
Umesema baba, mama, mtoto.
Ndoa.
Bwana Sumba, nimekuita Bwana Songa, akacheka sana mwanafunzi wangu
Najua ulimi tu ulikuwa ukupiga jaramba kiasi.
Chenga.
Sasa usharudi na kutulia. Naelewa. Mimi wewe umefurahi.
Na maendeleo mwalimu.
Asante. Kwa hivyo kama alivyosema mwenzangu Siti Wesonga ni kwamba kuna ukoo wa aina mbili, ukoo wa upande wa damu na ukoo wa upande wa nini? Upande wa ndoa. Ukoo huu wote unavutana tu, nivute nikuvute pande mbili zote, lakini mliposema kwamba siku hizi watu wengi wanaogopa kuoa, kwa hivyo sasa nafikiri ukoo wa upande wa ubinini wa baba utakuwa mkubwa zaidi kuliko ule wa upande wa ndoa.
Ndio, naam.
Maana kabla ya kuoa huu mwingine utakuwa bado haujaanza. Kwa hivyo kimsingi mzazi wa kiume ndiye baba alivyosema mwenzangu, mzazi wa kiume ni baba, kisha mzazi wa kike ni mama. Na katika muktadha huo huo wa baba na mama kuna hapa ashakumu si matusi, kuna baba wa kambo. Baba wa kambo ni alioa mama yako ingawa hakukuzaa wewe.
Baba wa kambo. Naam.
Ameoa mama yako ingawa wewe mwenyewe hakukuzaa. Kwa hivyo wewe unamuita baba wa kambo. Sijui kama
Kwa hivyo ni neno sawa, kwa sababu ni neno vile vile ambalo najua limeleta ubishi zaidi katika mazungumzo na vile vile kwenye swala hili la Kiswahili kwamba hamna baba wa kambo.
ni mambo pia kuzuia makali, yani inaleta kwa mfano ukiniita hivyo baba wa kambo, naona naishi na wewe, naona nitahisi vipi? Nitahisi vibaya.
Lakini ni baba wa kambo na
Huu ndio ukweli mchungu. Huu ndio ukweli mchungu usiopingika. Sasa nitahisi kichefuchefu, nataka kutapika. Mtoto nitamtapika aende kwao. Kama anasema mimi si babake mzazi, sasa na ujue uzazi ulazimishi. Alivyosema mwenzangu kuna damu. Sasa huyo si wako wa damu.
Lakini
Hata watu ukasemaje?
Pengine niseme ndio kuwa kutumia tasfida, wanasema ni baba mlezi.
naam.
Saa hizi wanasema baba mzazi, baba mlezi. Yaani tu mlezi wameficha tu baba wa kambo.
Lakini kwa faida ya yule mwanafunzi ambaye atakuwa anaandika insha na anataka kutumia, akiandika baba mlezi ni sawa, baba wa kambo vile vile ni sawa.
Ni sawa. Kwa sababu unajua baba mlezi unajua imeshika jumla. Baba mlezi imeshika mpaka baba wa kupanga. Unajua kuna pia baba wa kupanga.
Yupi huyo tena?
Kuna wa kupanga yule ambaye mama si wako, baba pia si wako.
Si wako.
Adoption.
Hao pia wapo. Unaona? Sasa unaona huyu pia ni baba mlezi.
Kama tulivyo ama tunajua nyumba ya kupanga, kumbe baba wa kupanga vile vile.
Nyuma ya wa kupanga. Kwa hivyo kuna baba wa kupanga pia kuna ala bado unapiga jaramba naelekea kule Mungu akiniruhusu.
Wewe ni baba wa kupanga mahali?
Kwa hivyo kuna baba mzazi, baba kambo na baba wa kupanga. Na pia vile vile mama wa kambo, mama mlezi na mama mzazi. Na ieleweke kwamba hayo ndio yaliyopo. Na neno kambo linamaanisha mbali. Neno kambo tu kimsamiati linamaanisha kambo. Kwa hivyo inamaanisha baba lakini wa kambo kwa mbali kidogo, mbali kidogo.
Mbali kidogo.
Kiukoo, yaani katika damu yuko mbali kidogo. Ni mama yangu lakini katika damu yuko mbali kidogo, ndio maana neno kambo.
Naam.
Kwa hivyo unaweza tumia hata neno kambo bila kutumia neno la ukoo. Kwa maana tu ya umbali. Kisha ni kuwa katika mambo ya baba, baba ana mke. Hiyo mke wa baba ndiye mama, ndiye mama. Kwa hivyo ieleweke kwamba mama na baba ni wazazi, na mzazi pia huitwa mvyele. Mzazi pia huitwa mvyele, wingi wa wavyele ni wingi wa mvyele ni wavyele. Wavyele ni wazazi. Kwa hivyo katika wazazi hao ukoo wa upande wa baba kwa ujumla unaitwa ukoo wa ubinini. Ukoo wa ubini ama ubinini, sehemu ya ukoo wa baba, upande wa baba. Huyu ni fulani mwa fulani mwa fulani majimbo kutoka sehemu ya baba. Huyu ni ukoo wa ubinini. Na ukoo wa upande wa mama kwa jumla unaitwa ukoo wa ujombani. Ukoo wa ujombani. Ikijikita katika ukoo wa upande wa baba kwanza, baba ana kaka yake. Kuna kaka wa baba ama yule ndugu wa kiume wa baba yako. Huyu tunamuita amu ama ami. Ndugu wa baba yako unamuita amu ama ami.
Naam.
Na ndipo mke wake pia ataitwa mkaza amu ama mkaza ami. Neno mkaza linamaanisha mke wa. Kwa hivyo ndugu wa baba wa kiume ni amu ama ami. Na mkewe, mke wa huyo ndugu wa baba yako utamuita mkaza ami ama mkaza amu. Kisha
Unachomaanisha pale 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 kwa mkaza amo na kadhalika. Mkaza amo unasema kwamba inamaanisha ama mkaza.
mkaza linamaanisha mke wa. Kwa hivyo nasema mkaza amu kumaanisha ama mkaza ami kumaanisha mke wa ami. Pia nikasema mkaza mjomba kumaanisha mke wa mjomba.
Nimekuuliza swali hilo kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi sijui kama ni sawa ama ni utundu tu, kwa sababu kwa mfano nasema katika uandishi ule kwamba mkaza Sumba.
Hapo ni amekosea.
Kwa sababu umemwambia kwamba ni mke wa Sumba.
Sasa hapa ametumia vibaya. Kama tukusema kwa mfano, kwa mfano nasema jana tulisakata rumba mpaka che, yani mpaka asubuhi. Lakini unajua tumeka kimsemo tu.
Naam.
Che inamaanisha asubuhi lakini kimsemo. Sasa sema kwamba kesho nitaamka che. Unaona? Kumaanisha kwamba kesho nitaamka asubuhi. La, unaona nimekosea. Haya, neno shikamoo. Neno shikamoo, najua mo ni miguu. Kwa hivyo shikamoo na kuheshimu nimeanguka miguuni pako.
Naam.
Sasa sema leo nimetembea sana mpaka moyo wangu zinaniuma. Unaona kuna kile unachosema pale. Kwa hivyo kuna mambo fulani ambayo yanatumika tu katika muktadha fulani peke yake.
Naam, yanakubalika katika muktadha fulani. Kwa hivyo mwanafunzi asijikute sasa kwamba mwalimu Sumba anasema mkaza ama na anasema sasa mkaza ni mke wa.
Peke yake.
Kwa hivyo akitaka kuashiria kwamba mkaza pale nyangu,
Mkaza wa sumba.
Msamiati.
mkaza nimepata msamiati leo, kwa hivyo nitatumia sana.
Bwana. Hivyo ndio wanavyovuruga. Kwa hivyo
Mo mmemaanisha mguu. Mo wangu sijasema mo yangu ama mo wangu wakati ule sasa.
mo wanuma. Hayo hata haeleweki, hata anasema kitu kipi pale. Mambo mengine haruhusiki.
Tuendelee mwalimu.
Sasa katika muktadha huu wa mkaza nimalizana mambo ya mkaza kabisa. Kwa hivyo mkaza ami ni mke wa ami. Ami ni mwini ndugu wa baba. Kisha mkaza mjomba ni mke wa mjomba.
Naam.
Mjomba ni kaka wa mama. Kisha kuna mkaza mwana, mke wa mwanako, namuita mkaza mwana. Mkaza mwana. Kisha naye mzazi anapomuita yule alioa msichana wake, yule alioa binti yake, atamuita mkwerima. Huyu ni mkwerima wangu. Mimi ni mzazi na Palinyanga amoa msichana wangu, amoa binti yangu. Yeye sasa Palinyanga ataita mimi nani? Baba mkwe.
Baba mkwe. Naam.
Na baba mkwe atakuitaje? Na atakuita mkwerima. Binti wa mwanangu. Kwa hivyo hapo mambo ya mkazi yameisha hapo. Kisha katika muktadha huu tu wa baba, baba na shangazi. Shangazi wengine pia husema sijui mbiomba, sijui amate, lakini haya mimi siyajui, maana yake nikamusu kuyatafuta unaona macho yanachoka na hujayaona.
Haya.
Unaona mimi naomba tutumie tu shangazi. Kwa hivyo shangazi ni dada wa baba, na huyu shangazi ana watoto.
Naam.
Shangazi ana watoto. Wengi wamekosea hapo akisema kwamba binamu mtoto shangazi. La hasha. Neno binamu lenyewe tu tayari linajieleza. Binamu, mtoto wa kiume wa amu.
Binti amu, mtoto wa kike wa amu. Kwa hivyo binamu ni mtoto wa kiume ambaye amezaliwa na nani? Ami yako, kaka wa baba yako. Kisha kama ni wa kike ni binti amu, binti wa amu. Hivyo tena inajieleza. Kwa hivyo unapokuja upande hasa upande wa shangazi, tutatumia neno mkoi. Maana mkoi la kijumla limebeba wote kwa pamoja. Mkoi ni mtoto wa shangazi yangu, mkoi pia ni mtoto wa mjomba wangu, mkoi pia ni mtoto wa ami yangu, mkoi pia ni mtoto wa nani? Wa halati yangu. Cousins kwa jumla. Siku hizi wanasema kuzo, yani lugha imevurugwa kweli kweli, kuzo. Kwa hivyo wale cousins kwa jumla ndio wanaitwa wakoi, wakoi zangu. Kwa hivyo mkoi ni jina wanaloitana mtoto wa shangazi, wa mjomba, wa ami na halati. Unajua kuna mtu anataka kujua halati ni nani sasa unasema halati nani ndiye nani? Halati ama hale, halati ama hale ni dada wa baba. Halati samahani. Halati ama hale ni dada wa mama. Halati ama hale ni dada wa mama. Kisha upande wa baba, shangazi ndiye dada wa nani? Wa baba. Na upande wa mama, halati ama hale ni dada wa mama yako. Wengi hutumia kwa njia mbaya. Wengi hutumia kwa njia mbaya. Unapata mtu anaenda dada wa mama yake anamuita shangazi.
Kwa hivyo hapo ndio kuna tatizo hasa kabisa eneo hili la magharibi.
Hapa ndio.
Ulipozungumza kuhusu ujomba kwanza, alafu shangazi, huwa ni tatizo kubwa zaidi kwa wengi kutoka eneo hili la magharibi, kwamba upande huu shangazi ni upande wote, wa baba shangazi, wa mama shangazi, mjomba upande huu, mjomba upande ule mwingine,
Mjomba pia. Upande wa baba ni ami sasa. Sasa huyo anaita upande wa baba mjomba, huyo si mjomba, huyo ni ami. Kisha pia katika muktadha huu ambao rafiki yangu ameshikilia hapo, pia nirekebishe jambo fulani. Pia katika Kiingereza ndiposa tufanye kufanya tafsiri sisi ile ya moja kwa moja kutoka kwa Kiingereza hadi Kiswahili. Katika Kiingereza tunasema tu mother in law, father in law. Imeshika upande wote, upande wa baba na upande wa mama.
wa mama na
Lakini katika Kiswahili upande wa mume kwa mfano sasa Lucy ni mkwe wangu, sivyo? Ataita baba yangu Bavia.
bavia
Na upande wa mume ataita baba yangu Bavia. Bavia, yani baba vya. Waliosema papa nyakofyala, unaona? Baba vya. Kisha ataita mama yangu mama vya, kwa maana mavia. Mama nyakofyala. Kisha sasa tukaenda upande sasa nami nikiruka niende upande wa kina Lucy kwa sasa kule Busia, nami nitaita baba yake. Sasa nami sitamuita bavia. Sasa mimi nitamuita ba mkwe ama baba mkwe.
baba, naam,
Na pia nitamuita mama yake mama mkwe.
mama mkwe, naam,
Kwa nini? Kwa sababu kule ni ukweni. Ukweni, tukana nini ukweni? Mkwe. Wote kwa pamoja ni wakwe zangu. Sasa wakwe naye nimeshika maana pana ya baba yake, mama yake, shangazi yake, ndugu yake, wote wa kule. Nasema kama sijui sema tu kama nimeona mkwe, nimekuwa na mkwe wangu hapa amenisalimu. Yaani kwa sababu sijui na wanaitanaje na Lucy. Nimefika tu kwao, wanakuja pale watu wengi kunisalimu, wazee kwa vijana wadogo, nasema tu hawa ni wakwe zangu, jumla wote ni wakwe zangu. Sasa ni watu wa ukweni. Lakini baba yake ambaye namjua huyu ni baba yake, ashaniambia ni baba yake, ameshamuona kwenye picha mahali fulani. Baba mkwe ama baba mkwe. Mama yake peke yake, mama mkwe ama mama mkwe kwa urefu.
naam.
Na upande kirejea upande wewe, upande wazo yeye akija upande wetu, hataita mama yangu mama mkwe. Ingawa wao huita hivyo kwa sababu ya ile Kiingereza ni mother in law. Anafaa kuita mama yangu mavia.
Lakini ni kosa hilo, ni kosa.
Mama ni kosa. Kisha baba yangu bavia. Katika muktadha huo huo kuna neno ambalo linaitwa umbu. Umbu. Umbu ni jina ambalo wanaitana dada wa kike na kiume. Dada wa ndugu wa kiume na kike, ndugu wa kiume na kike. Kwa mfano kama Lucy ni dada yangu, Lucy ni ndugu yangu, mimi nitamuita Lucy umbu yangu. Hapa si mbu ule ambaye anatuimbia kwa usiku.
Unajua nimecheka hivyo kwa sababu masomo yetu ya darasa la saba kama sijakosea, mwalimu akatumia neno hilo kwamba mbu. Kwa hivyo kuna kijana fulani pale akafika kwa rafiki yake ambaye hakuwa darasani siku hiyo, anataka kuonesha uweledi, akamuita mbu. Mbu, uhali gani mbu? Mbu wangu uhali gani? Alipigwa vibaya sana.
Unaona mambo kama sasa. Kwa hivyo umbu
Mbu, umbu, umbu, si mbu.
ni umbu, ni umbu. Kuna inaanza herufi u.
Naam.
Kwa hivyo mimi yule ndugu yangu wa kike nitamuita umbu. Yeye pia ataniita mimi umbu. Lakini kama sisi sote ni ndugu wa kike, hatufai kuitana umbu.
Naam.
Dada yangu tu. Na kama sote pia ni wa kiume, hatufai kuitana umbu. Kwa tu ni kaka yangu. Kaka kaka. Lakini kama ni nini ama tumie tena ndugu, ndugu la kijumla. Ndugu. Unajua ndugu tumika hata mbali na nani na nini na wale ambao wamezoea pamoja.
Hata kaka hutumika na zaidi.
Kwanza hilo neno kaka lina matatizo mengi sana. Kaka ni nani haswa? Kwa sababu linawakanganya wengi sana. Wanasema kaka halihusiani na ukoo. Nikisema mtu ni kakangu, pengine tuna wengine wanasema ni umri tu, pengine rafiki yangu vile anaweza muita kaka hata kama simjui, wewe ni kakangu kwa mfano, hatuna ukoo wowote na kadhalika.
Kimsingi kaka ni la ukoo, lakini sasa mwisho ile lugha inapopanuka pia likasambaa, ulivyosema likaenea vururu katika maeneo mengine.
Naam.
Unasema kwamba pia rafiki yangu pia ni kakangu, ambaje kakangu, jirani yangu, na labda simjui jina lake. Ujambo kaka, na jirani yangu. Ujambo kaka, na rafiki yangu, lakini usuli wake ni ukoo. Hata kwenye kamusi wameandika tu maana ya nini? Maana ya ukoo peke yake kwanza, kisha wakaja kwa maana ya pili ambayo ni ile kaka la kiberiti. Kile chumba cha kiberiti kile. Ile mnaita box. Ile ni kaka. Kwa hivyo kaka la kiberiti, kisha ndio wakaja kwa kaka, kwa hasa kaka wengine au rafiki na kadhalika.
Naam.
Kama tu shemeji. Ndio kwa mfano mimi kwa rafiki yangu sana wa karibu na nusu ya mke wangu, pia utaanza kumuita shemeji tu.
Kweli.
Ingawa si kwamba wewe ni ndugu yangu. Unaona? Kwa hivyo lugha huenda ikipanuka hivyo kwa ajili ya heshima. Kwa hivyo neno la heshima la kumuita rafiki kaka yangu. Pia shemeji neno la heshima la kumuita mke wa rafiki yako.
Kweli.
Lakini katika hali ya ukoo, shemeji unajua maana yake ni kwamba ndugu wa mke au mume. Na aghalabu kama ni upande wa kike wifi. Na kama ni upande wa kiume muamu ama mlamu. Kama Kiswahili kidia mlamu ama muamu. Upande wa kike wifi, lakini jumla shemeji imeshika jumla, shemeji imeshika wifi pamoja na nini? Pamoja na mlamu. Pia katika hasa pia kuna mambo ya uzawa, ile hasa uzaliwa, ule mfuatano wa kuzaliwa. Kiswahili kinasema shajara, na ile shajara ya ukoo. Kwa mfano wewe Bili, wewe ni mtoto wa baba yako. Wewe utakuja zaa watoto wako, waite baba yako nini? Baba yako waite wajukuu, waite baba yako babu na kadhalika hivyo hivyo. Kwa hiyo ile mambo ya ile shajara ya ukoo ya mzazi, mwana, mjukuu, kitukuu, kitukuu pia huitwa mtukuu, kilembwe, kilembekweza na kilembekweza pia huitwa kining'ina. Hiyo kwa jumla inaitwa shajara. Kwa hivyo jinsi mnavyofuatana katika jinsi ukoo unavyozaa ukoo mwingine. Wana wamezaa wajukuu, wajukuu wamezaa vitukuu, vitukuu ni watukuu. Vitukuu vimezaa vilembwe, vilembwe vimezaa vilembekweza.
Vilembwe kweza.
Vilembekweza ambavyo pia ni vining'ina.
Wengi wanasema vilembwe keza. Sijui hapo wanakosea.
Wala wanakosea, ni vilembekweza. Si vilembekweza, ni vilembekweza.
Naam.
Sasa huu mtungo mzima unaitwa shajara, shajara ya ukoo. Na pia katika kule kuzaliwa, ule wa kwanza, kuna wa kwanza, kuna wa pili na kadhalika. Wa kwanza katika kuzaliwa ni mwanambee. Mwanambee.
Naam.
Nafikiri kutokana na Kiluhya ile mwana wa mbere na kadhalika, mwanambee.
Mwanambere wa yaya.
Mwana wa mbere bayaye, mwana wa mbere bayaye. Kwingine wanaimba jina langu, mwana wa mbere msiko, unaona? Ni makosa, inafaa kwa ni shiko. Kisha mwanambee wa kwanza kuzaliwa pia ni kifunga mimba ama chudere, pia huitwa chudere. Huyu ni chudere, huyu ni mwanambee, huyu ni kifunga mimba. Kisha anayefuata huyu kifunga mimba mgongoni moja kwa moja, yule immediate follower anaitwa mlungizi.
Naam.
Huyu ni mlungizi wangu, huyu ndugu yangu mlungizi, anafuata mgongoni moja kwa moja.
Ni mlungizi.
Mlungizi. Kisha sasa wale wengine wa nyuma ya mlungizi wote, wale sasa sema tu wadogo zangu. Kwa sababu hata ni 10, 20 na kadhalika bla bla, kama ni baba ndio wake wengi, ndio na ndugu zako wadogo wengi sana, au ni wanuna au wanuna zangu.
Utaweza kutumia hilo vile vile wakati ambapo unaashiria pengine baba hapa ni baba wa kupanga. Bado unaweza pengine mtoto yuko pale nyumbani ama baba wa kambo. Anayemfuata bado tunaweza muita hivyo?
Bado utamuita hivyo sasa.
Naam.
Utamuita hivyo. Ingawa sasa katika hasa ile kujikita katika mambo ya ubaguzi, ndipo labda utaleta mambo mengine tena utaanza kusema ujue kambo inaenda na kila kitu, inaenda na shangazi wa kambo, nyanya wa kambo, ndugu wa kambo, na sasa watoto wataizo na wabagua.
Naam. Ndugu wa kambo. Ile kijana ni kijana wetu wa kambo.
Wa kambo, no, wataizo vibaya.
Kijana wa kambo.
Sasa unaficha tu, unasema tu kwamba ni hivyo mlungizi mnaona kadhalika. Maana hata kama ni hivyo si wako nyuma. Ni mlungizi tu, wote wamekufuata tu ni walungizi wako. Ama wote wanuna zako, sema tu wanuna zangu, sema tu mnuna wa kambo na kidogo inambagua na si vizuri. Nataka pia nao nataka wanasibishwe na wewe. Yake sasa wanajua hapo ni kwenu. Wewe ndio umezaliwa pale.
Naam.
Labda mama alikuzaa pale na nao akazaa kwingine. Kisa nyinyi hata damu imewasawazisha. Kwa hivyo hawataki kubaguliwa, na kwa sababu ya heshima tunaita tu kwamba ni mlungizi wangu na mnuna wangu. Kisha kuna yule wa mwisho kabisa kuanza kuzaliwa. Pia anaweza kuwa mmoja ama wao wawili, kwa sababu labda ni wamezaliwa pacha. Sasa nataka tu kutumia mfano mmoja. Kama ule wa mwisho ni mmoja, sasa tutamuita kwamba huyo ni mziwanda.
Huyu ni mziwanda. Sasa huyu ni kifunga mimba ama kitinda mimba.
Naam.
Kiswahili pia kinaruhusu neno kichinja mimba. Kwa hivyo kichinja mimba ama kitinda mimba ama mziwanda ni mtoto ambaye amezaliwa wa mwisho katika ukoo, katika familia. Je, familia ni kitu gani? Familia ni baba, mama na watoto. Bila kujali sasa mambo yao ya kambo na kupanga na nini, jumla tu ni familia. Na kama familia hiyo kwa mfano baba alikuwa ameoa wake wengi, basi ndoa ya wake wengi inaitwa ndoa ya mitara ama ndoa ya mitala. Kwa hivyo polygamous family, marriage ama ni polygamous marriage, sio? Kwa hivyo ndoa ya wake wengi inaitwa ndoa ya mitala. Ndoa ya mitala.
Ndoa ya metala.
Ya mitala, ndoa ya wake wengi. Na hao wake wengi wenyewe wanaitana mke mwenza.
Naam.
Sasa wake wenyewe wengi wanaitana mke mwenza kwa sababu ya uke wenza. Sasa uke wenza ni ile hali ya nyinyi wengi kuolewa kwa mume mmoja. Wengi inamaanisha wake wawili ama hata zaidi ya wawili. Maana wengi inaanzia kwa mbili. Kwa hivyo uke wenza unafanya tunakuwa katika ndoa ya mitala. Mume wetu mmoja lakini sote tuko kwake, kwa hivyo sisi ni wake wenza, na hiyo ndoa ni ndoa ya mitala.
Kuna swali hapa ambalo msikilizaji analiuliza kuhusiana na baba wa kambo, anasema na mama wa kambo kwamba analelewa na baba, pale kuna mama watatu. Kwa hivyo hao mama, kina mama wote wataitwa mama kambo ama mmoja anamlea wakati ule tu, wengine wakiwa pale mbali wataitwaje?
Ni mama. Sasa lazima kulia. Ndio hata baba kwa heshima ya baba. Kwa sababu tena ni baba shamleta katika maisha yako, hata kama atakuwa anaishi Marekani, lakini pia ni mama wa kambo tu.
Naam.
Kwanza hata vizuri maana yake yuko mbali na kambo inamaanisha mbali. Kwa hivyo ni mama mbali ambaye anaishi mbali. Lakini hata kisarufi utasema akina mama. Utatumia neno akina mama wa kambo. Lakini wingi wa mama ni akina. Sasa utasema tu akina, hao ni akina mama wangu wa kambo.
Akina mama.
Hivyo.
Mwingine akazungumza kutoka kwa Kilembwekeza, unaenda wapi na wapi na wapi?
Mimi zamani hata mimi nilikuwa nikisoma nilikuwa naambiwa kwamba Kilembwekweza uzaa Kineng'ena, lakini nimekuja kugundua kupambazuka juzi kwamba kumbe Kilembwekweza ni kisawe tu cha Kineng'ena. Ingawa kuna vingine vingi ambavyo watu hutaja, sasa kutaja maana yake si sahihi na kwenye kamusi hayapo.
Kwa hivyo ukitoka kwa Kilembwekeza ama kwa sababu huwa tufiki pale.
Atufike mara nyingi atufike pale. Ile lifespan yetu
Imepungua.
imepungua. Lakini kuna majina ambayo nimeona tu mengi.
Utakayemwona ukibahatika sana ni Kilembwekeza.
Kilembwekweza.
Kilembwekeza.
Na pia umenikumbusha pia hata nipea hapo nirudi nyuma tena sasa. Sasa si wewe ni mtoto wa baba yako. Kwa hivyo na babu. Na kuna baba wa babu yako anaitwa babu mkuu. Anaitwa babu mkuu, na nyanya wa na pia kuna mama wa nyanya anaitwa nyanya mkuu. Na huyo nyanya pia ndio huitwa bibi. Jina jingine la nyanya ni bibi. Ingawa bibi lina maana pana. Tunasema mke bibi pia kwa ile tule heshima bi na bwana.
Bibi anaweza kuwa mke. Naam.
Unaona ile tu hata kama si mko yako ile ya kwa mfano kuandika barua rasmi. So umeona pale kwa bwana ama bi. So umeona si umaanishi mke, ile tu ile ya city na kadhalika.
Naam.
Nana Wesonga, city Wesonga, unaona? Bi Wesonga, mambo kama hayo. Kwa hivyo ninaposema city Wesonga simaanishi za mtu wa kiume.
Naam.
Ninaposema city Usumba simaanishi mtu wa kike, simaanishi mtu wa kiume.
Wa kiume.
Sasa imeshabadilisha imekuwa sasa ni wa kike. Lakini inamaanisha Mrs. Sumba ama Madam Sumba, unaona? Sasa nimebadilisha sasa hapo kwa City Sumba ni nani? Mtu ya jinsia, unafikiri ni City Sumba ni mtu wa jinsia ipi? Utasema sasa kwa unajua Sumba ni mwanaume, utasema kwamba ni jina la kike. La hasha. Sasa uelewe maana ya neno city ama neno ya maana ya neno nana na kadhalika. Kisha kuna neno mpwa ambalo linakanganya watu wengi, mpwa. Mpwa, watu wanne ambao wanakuita mpwa, wewe mpwa, mjomba wako anakuita wewe mpwa. Unapomuita mtu mjomba, yeye anakuita wewe ni mpwa wake. Pia unapomuita mtu ami, huyu ni ami yangu, kaka wa baba yangu, yeye naye anakuita mpwa vile vile. Pia unapomuita mtu huyu ni shangazi yangu, dada wa baba yangu, yeye pia anafanya shangazi, anafaa kuita wewe nani? Mpwa wangu. Alafu mwisho unapomuita mtu halati yangu, huyu ni hale yangu, halati yangu, dada wa mama yangu, yeye naye anafaa kuita wewe nani? Mpwa. Kwa hivyo unaona mpwa lina maana pana. Kwa hivyo mpwa ni mtoto wa ndugu.
Mtazamaji, ni neno mpwa ina tofauti kubwa zaidi na mbwa, sababu kuna mtu mahali amemuita mwenzake mbwa na amesisitiza we ni mbwa wangu kabisa.
Na tofauti sana. Mbwa wangu alimng'ata, mbwa wangu alimng'ata mpwa wangu.
Mbwa wangu.
Ama mfanye kwa habari iwe news, hasa useme mpwa. Mpwa wangu alimng'ata mbwa. Hata hapo pia umeleta habari sasa, ni jambo la kushangaza.
No.
La kipekee.
Alafu katika mambo hayo ya ukoo pia tunasonga zaidi, tunapata mtu anataka kujua na huyu shangazi je, sana mume? Je, mume wa shangazi huitwaje? Kwa hivyo mume wa shangazi katika Kiswahili tunamuita mhavile. Mume wa shangazi tunamuita mhavile, mhavile. Kisha pia tutauliza hapo, je, na mume wa halati je? Mume wa halati anaitwaje? Halati nimekwambia ni dada wa mama yako. Utamuitaje mume wake? Mume wa halati anaitwa mhale. Mhale kwa maana ya mume wa hale, kama mfupisha tu mhale, mume wa hale. Na ujue huyo halati pia ndio huitwa nani? Pia huitwa hale. Huyo halati ndio pia huitwa hale. Na sita alipoanza alianza kwa gia ya juu sana, nikafurahi.
Naam.
Alisema mambo ya ukoo, ndo ya wadamu na kadhalika na kadhalika. Akanikumbusha jambo fulani katika masuala ya ukoo. Alikumbusha neno ambalo linaitwa maharimu. Kwa hivyo maharimu ni watu ambao hawawezi kuoana kwa sababu ya kuhusiana katika damu.
Naam.
Hawezi kuoana. Kwa mfano baba yako hawezi kukuoa Kiafrika. Najua kuna tamaduni ambazo hayo hufanyika na hatutaki kuzungumzia hapa, ni mambo
Hatuwezi kuizungumzia tamaduni hizo.
za kigeni. Katika tamaduni za Kiafrika, mtu ambaye hufai kuoana naye huwezi kumwoa dada yako, baba yako hawezi kukuoa na kadhalika. Ukoo na hiyo jina ambalo hutumika hapo linaitwa maharimu. Watu ambao hawawezi ukoo hawaruhusu kuoana kwa sababu wanahusiana kidamu. Na natamani fulani lakini siwezi kumuoa ama hawezi kunioa kwa sababu ya nini? Kwa sababu samahani kwa kutumia neno.
Lakini utaanzaje kumtamani?
Utaangalia macho hana pazia. Macho hana pazia. Sasa
Macho yanapaswa kuwekwa pazia kwa nini?
atakwambia umesema mimi ni maharimu wako, nitakushtaki. Kama naomba tu msamaha, wacha yaishe tu.
Lakini kutamani tu.
Nitakutamani tu kumezea mate. Sasa mate nitatema. Au mate machungu nitatema jamani. Omba msamaha.
No.
Sitata juu kama una la kuchangia kidogo kabla nisiendelee. Kuhusu tu kwa jumla sasa.
Kijumla,
Na pengine wakati ambapo unachangia kuhusiana na ukoo kiujumla, utakuwa unatupasha pale shuleni swala hili la ukoo linatahiniwa vipi na mnatarajia nini wakati ambapo mwanafunzi anakabiliana na swali hili, na vile vile matumizi ya maneno ama majina haya kwenye uandishi, mwanafunzi anapaswa kuyatumia vipi ndiposa aweze kuzoa alama zote zinazohitajika.
mara nyingi swali la ukoo niseme kwamba linajitokeza kama swali la msamiati. Tunapoangalia utahini wa karatasi ya pili, tutapata swali karibu la mwisho. Huwa wanapenda kuangalia maana msamiati, vitate, au unaweza ambiwa kwamba kingine ni kwa nani, huyu ni kwa nini. Yaani kuna maswali ambayo yanaacha pengo ujaze. Kwa hivyo sisemi kwamba halitahiniwi, linatahiniwa. Nadhani mwalimu ameeleza vizuri sana, hata mimi mwenyewe nimejifunza kama mwalimu. Baadhi ya maneno siyafahamu, lakini nasema afadhali kuanzia sasa nimemakinika.
Mwalimu Sumba, tusonge mbele, kuna mengine ya kuangaziwa wakati ambapo tunaangazia majina ya ukoo.
Kuna neno hili linaitwa kivyere. Kivyere ni neno ambalo hutumika na wazazi ambao watoto wao wameoana. Kwa mfano, ilikuwa mtoto wangu ameoa, mtoto wangu ameoa mtoto wako. Sasa mimi na wewe tunaitana kivyere. Sisi ni vivyere. Kwa hivyo nakuita kivyere, pia unaniita kivyere. Kwa hivyo kivyere ni jina ambalo wanaitana wazazi wawili ambao watoto wao wameoana. Kwa mfano mimi nimezaa mvulana, wewe umezaa msichana, mvulana wangu akamuoa binti yako. Kwa hivyo mimi na wewe tutakuwa ni vivyere, tunaitana kivyere. Na pia kuna mcheja. Mcheja ni kisawe cha nani? Mcheja ni kisawe cha mkwe. Mcheja ni kisawe cha mkwe. Mtu yote ambaye yuko kule sehemu za ukweni unamuita ni mcheja wako. Huyu ni mcheja wangu. Anatoka sehemu za ukweni kwangu. Kwa hiyo mcheja ni neno la jumla la mkwe. Mkwe nimesema kwa jumla ni kuna mama mkwe, kuna baba mkwe, mjomba mkwe, shangazi mkwe, wote ambao wako kule. Bora mkaanza kwambia tu huyu ni nani wako? Halati yangu. Oh, halati mkwe. Huyu ni nani wako? Babu ya mkaka anakuambia huyu ni nyanya yangu. Basi ni nyanya mkwe. Na kadhalika kijumla. Kama ni kusema tu jitaja jina lake, alafu unaongeza mkwe juu yake. Huyu ni shemeji yangu. Oh, shemeji ya mke wako kule. Anya musiana unamuita shemeji mkwe na kadhalika. Pia katika ukoo kuna haya ambayo si mazuri, yani hana heshima na adabu sana, lakini lazima niyataje manake huku ndiko kujifunza. Kuna mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Pia ni mtoto na ndani ya ukoo. Kwa hiyo mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa huitwa mwanaharamu. Ingawa wengi wanapinga wanasema hafai kuitwa hivyo. Kitendo ndicho cha haramu. Hata wakati fulani kitendo si haramu. Huwa si haramu.
Kitendo ni kitendo tu.
Kitendo ni kitendo tu.
Kubaliana wale wawili.
Ni kitendo tu. Kwa hivyo mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa huitwa mwanaharamu. Kisha kinyume cha mtoto huyo ambaye amezaliwa nje ya ndoa, kuna wale ambao wamezaliwa ndani ya ndoa.
Naam.
Sasa wale ambao wanaonekana kama ndio watakatifu na kadhalika. Lakini watoto ni watoto, watoto wako sawa tu. Hakuna cha utakatifu hapo. Haiko hajazaliwa kanisani.
Ati wale watoto ndio wanaitwa watoto wa ndani na wa nje. Ati huyu ni mtoto ndugu wetu wa nje.
Na nje. Unapata mpaka wanadumisha hata kama kwa mfano mimi ni mkubwa kwa umri, lakini kwa vile nilizaliwa nje, sasa wataki ule mdogo wangu kwa umri, sasa hayo ndio mwanambe.
Mm. Ah, huyu ni wa nje. Naam.
Ndiyo kifunga mimba mimi na nafichwa na yuko wa pili. Hata utapojenga nyumba pale nyumbani, nyumba inafaa kuwa mkono wa kulia karibu pale na langoni pa kuingia. Sasa mimi sijenge pale.
Eh.
Huyu alizaliwa hapa katika boma hili ndio anajenga katika mkono wa kulia langoni, kisha mimi nitajenga upande huu mwingine kama mtoto mdogo wa pili. Ingawa kiumri mimi ndimi mkubwa.
Na kitu unanifunza kwamba inapaswa kwamba nikiwa mwanambee nijenge nyumba yangu kulia karibu na lango, eh?
Karibu na lango.
Unachomaanisha, eh? Kwa hivyo unasemaje kuhusu mzazi wangu ameniambia nijenge mbali kwa kona huko?
Ndio siku hizi pia sasa labda kuna mama anashuku, kuna mama anashuku, kuna kunga hapo.
Huwezi mwanambe.
Hapo kuna mama atakuelezea zaidi.
Atajieleza mwenyewe.
Na pia siku hizi unajua kuna uchumi pia, uchumi wetu unaugua, uchumi wetu katika hali mahututi.
Naam.
Unaweza ambao tujenge nyuma ya nyumba ya wazazi wako, maana yake hakuna nafasi. Labda unaishi kwenye ploti na ploti hiyo inapokuwa mbele nafasi haipo, washaweka misala na kadhalika. Sasa kwa vile misala imekingama kule mbele, tunaambiwa tu upo uwekwe pachi pachi.
Popote tu.
Popote pale ambapo pana nafasi pia kulingana na mambo ya sasa hivi.
Naam. Mm.
Alafu pia kutokana na mambo haya ya ukoo, huwa kuna kifo huwa kinakuja mahali popote, kinaingia ndani ya urafiki, kinaingia ndani ya ukoo na ndoa, ndani ya ndoa. Kifo kinapoingia ndani ya ndoa na kimuue mmoja wa wazazi, kimuue baba au mama, basi watoto ambao wanaachwa wanaitwa mayatima. Baba ameuawa kwa kifo ama mama, basi sisi watoto tutaitwa mayatima ama pia tutaitwa viokote. Hawa ni viokote, hawa ni mayatima. Pia wanaitwa makiwa. Sisi ni wana wakiwa. Kwa hivyo wanawakiwa ama wakiwa, viokote ama mayatima. Na kwa mfano ikiwa baba ndiye ameaga dunia na mama amesalia, basi mama pia, sasa mama ni mfaruku. Mama katika ukoo wetu sasa mama atakuwa ni mfaruku. Lakini amebaki mama ambaye amefiwa na mume wake anaitwa mfaruku. Na mama huyu mfaruku kuna kaida, kuna tamaduni ambazo zinamfunga kwamba asiweze kuolewa. Labda akitaka kufanya hivyo afanye hivyo baada ya miezi mitatu ama miezi minne baadaye, basi mama atakuwa anakaa eda. Hizo siku hiyo miezi mitatu ama minne inaitwa eda. Mama anakaa eda. Anakaa eda kwenye kivuli cha mume ambaye aliaga dunia kabla tena ya kuweza kufunga ndoa upya kwa yule ambaye anamtaka.
Naam.
Basi mama kama huyo ataitwa yeye ni kizuka. Kama mama yangu ni kizuka, tangu baba yangu aage dunia miezi mitatu minne iliyopita, bado anakaa eda, anakaa eda ili muda huu wa miezi mitatu, kipindi hicho cha miezi minne kinapokwisha, ndipo sasa atakuwa yuko huru. Yuko huru huria kuweza kuolewa tena ama hata asiolewe akipenda. Ni uamuzi wake.
Kwa hiyo ndio mama ambaye wengi wanamuita mjane, na sijui kama mjane vile vile ni neno sawa. Naam.
Mjane wengi wetu tumeegemewa kwamba mjane ni mama pia aliyefua, lakini ni neno la kijumla. Hata mimi, hata mwanaume aliyefua pia ni mjane. Katika Kiingereza kuna widow na widow, sivyo? Mwanaume na mwanamke, lakini katika Kiswahili nayo ni la kijumla. Mjane watu tumezoea kusema mama mjane, lakini hata baba ni mjane. Kwa hivyo mjane katika kamusi utaona maana kwamba ni mtu aliyefiwa na mume au mkewe.
Na mume ama mkewe. Naam.
Na hapo kwa mke pia iweke paruanja kwamba kuna tofauti ya mke na mwanamke. Mke ni yule ambaye yuko ndani ya ndoa, mmeoana, lakini mwanamke ni yeyote, hata your girlfriend ni mwanamke, huyu ni mwanamke wangu. Kwa hivyo
Kwa hivyo Bi Lucy ni mwanamke wako kwa mfano.
Bilusi mwanamke wangu. Na pia ni mwanamke wangu nyumbani. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa, watu wanachanganya bila kujua. Pia vile vile kwa hivyo huyu Lucy ni mwanamke wangu. Lakini yule aliyeko nyumbani Mumias kule kule, huyo ni mke wangu.
Ndio mke wako sasa.
Mke wangu.
Mm.
Mambo kama hayo. Ama hata inawezekana labda hata kuna mwanamke ambaye umeficha nyumbani, hao ni vimada, unamuita kimada, ni mke ni mwanamke, lakini umeficha nyumbani ila adhani umemuoa.
Mm. Kwa hivyo hayo ni kwa mke pekee ama mwanamume na mke wangu?
Mwanaume vile vile
Na mwanaume ni yule ambaye umemfuka nyumbani.
na kuna mume ni yule
Na mume.
Mume.
ambaye alikuwa mmeoana yuko ndani ya ndoa, lakini mwanamume pia ni boyfriend.
Eh. Kwa hivyo Bi Lucy huyu ni mwanamume wako.
Sasa hivi sasa hapo sasa. Ili mwanamume wake na yeye ni mwanamke wangu.
Na
Kile Lucy hakuwahi kuniambia kama ana pia na mume mahali, labda mume fiche, sina habari.
eh. Mm. Najua unatafuta sana kujua hilo, sijui sababu gani.
Sijajua sababu, lakini
Tujikite kwenye mada.
Sababu ni za kiusalama.
najua atakujibu pengine tukitoka hapa.
Sababu ni za kiusalama.
Unataka pengine nasema unataka kumpandisha madaraka kutoka kwa mwanamke awe mke nini?
Unasema ni kweli watu sema kumpatia mtu madaraka na kadhalika, ili mambo yawe mazuri zaidi.
Naam.
Kama nakuongezea mwalimu tunazungumza kidogo.
Tusonge mbele mwalimu.
Zungumza kidogo.
La kuongezea upande wako mwalimu Bi Lucy?
Kuhusiana na swala la unasaba.
Kuna sababu tu.
Mara nyingi nimeona msamiati huu ukitumika hasa hapa maeneo ya Bungoma. Unapata ndugu zaidi ya watatu wameoa wake, hawa wake bado wanaita wake wenza. Sijui kama ni sahihi.
Hapo ni makosa. Hapo ni makosa, ingawa wamezoea kuita hivyo mke mwenza, lakini makosa. Hapo kuna tofauti kubwa. Kwa mfano, ilikuwa umeolewa kwenye boma fulani na hapo mko wake wengi katika boma hilo, basi hapo au huitwa kawere. Naona kama ni la Kiluhya kisi Kiluhya. Kawere. Kawere. Na ilikuwa ni kwa wanaume, ilikuwa ni kwa wanaume. Mimi na Palinyang tumuoa nini? Tumuoa nyinyi, mimi ulivyo mke wangu na Palinyang pia muoa dada yako. Dada yako Lucy. Mimi naita na mimi na Palinyang tunaitana Mwanyumba.
Manyumba.
Mwanyumba. Huyu ni Mwanyumba basi kwa Mwanyumba. Ama pia tunasikiza anaitwa pia Ngauti. Kwenye kamusi kuna neno linaitwa ngauti. Ngauti ni neno rasmi tu kwenye kamusi lenye maana sawa na Mwanyumba. Kitu tumezoea neno Mwanyumba pekee, tumezoea kutumia nini? Mwanyumba peke yake. Kwa hivyo wanaume walioa kutoka mlango mmoja au wanaume walioa dada ama walioa kutoka ukoo mmoja wanaitana nini? Mwanyumba ama ngauti. Na wanawake au useme tumia wake walioa kutoka boma moja na kadhalika, ama walioa dada ama walioa ndugu wanaitana kawere. Kawere.
Kuna swali ambalo mtazamaji analiuliza hapa, anasema kuna wale kina dada pengine wawili ama watatu wameamua kuolewa ama kufunga ndoa kwenye nyumba moja, kwamba wameolewa kwa mume mmoja, watoto wao baadaye ukoo sasa hapo utaitwaje? Wameamua kwamba mimi kwa mfano pale Nyang nimekwenda pale mahali nimewapata kina dada wawili nikawachukua wote kwamba ni wake zangu. Inakuwaje pale sasa watoto wetu watahitaji upande ule mwingine? Naam.
Sasa hapo acha tegemea sasa sababu unajua sasa hapo kuna mambo masuala mawili hapo ya ubinini na ya ujombani.
Naam.
Sasa katika muktadha wa ubinini watatana ukoo wa upande huu. Ni dada tu. Au ni dada sasa si wakoi. Si wakoi sasa au si cousins, si wakoi. Si baba ni mmoja.
Naam.
Sasa kwa vile baba ni mmoja, baba sasa baba anakuja swala la nini? La ukoi. Maana mtu ambaye ni mtoto wa baba yako huwezi kumuita mkoi tena.
Naam.
Ingawa katika muktadha fulani chini kwa chini pia kuna ukoi uko ndani. Sasa ukoi wakipenda wanaweza kuitania kule wapi ujomba?
Ujombani.
Wakipenda. Lakini sasa pia tuangalie pia uzito wa ujombani na upande wa ubinini, upande wa baba, ni wapi kuna uzito zaidi? Si upande wa alivyosema mwalimu, upande wa damu. Upande wa baba. Sasa unaona sasa ile la ndugu litaua lile la ukoi. Sasa ya my brother my sister itaua ile ya my cousin. Kwa hivyo watetana tu kwamba ndugu yangu, kaka yangu, ingawa wanazungumza pole pole.
Naam.
Usemi kwa matawi ya juu, lakini mtu anaweza kutusi kwamba kwenda huko watu wene. Unaona? Sasa yule baba yake atangulia kuja, anaweza akamtusi mdogo na si vizuri. Kwa hivyo ni ndugu tu, hao ni ndugu tu wa kawaida.
Naona muda wetu unatamatika tamatika, pengine ukiliangazia swali hili mwalimu Sumba, linatainiwa vipi na mwanafunzi atazoaje alama zote muhimu? Dakika 3 hivi tutamatishe. Naam.
Swali la ukoo. Kwa hakika swali la ukoo alivyosema sasa ni muhimu mwanafunzi kuwa na uelewa wa kijumla kuhusu ukoo. Kwa mfano kama ni mpwa ajue kwamba watu wangapi ambao wanaweza kuita mpwa. Yaani akina nani hao? Tumetaja pale watu wanne. Kwa mfano mjomba wako anakuita mpwa, shangazi yako anakuita mpwa, alata anakuita mpwa, ama anakuita mpwa. Sasa kwa mfano swali linaweza kuja kwa baada mara nyingi mara si wana mabata leo mara nyingi tunauza tu wanafunzi. Nitajie watu wanne wanaokuita wewe mpwa. Unaweza swali limejificha.
Kweli.
Itabidi mwanafunzi sasa awe amejua Alati ni nani, amejua Ami ni nani, amejua mjomba ni nani, na amejua nani shangazi ni nani. Unaona, itabidi awe na uelewa mambo haya. Maana itabidi ataje watu hao wote. Na kama atakuwa hana uelewa na anajua labda mjomba na mjomba na ami peke yake na ajui maana Alati, basi hilo swala hata atafeli. Na hataweza kutaja nani watu wanne ambao wanamuita nani? Wanamuita mpwa. Pia katika ulinganishi alivyosema mwalimu hapa kwamba utambua kwa mfano bla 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 ni kwa bla, kama vile bla bla ni kwa hivyo. Sasa hapo utabidi pia hawezi kuona huu mfano ambao umetoa kwanza huu. Kwa mfano amesema kwamba babu ni kwa nyanya. Aangalie pale kuna uhusiano upi? Baba na nyanya kuna uhusiano upi? Huo ni uhusiano wa kijinsia. Kwamba babu ni wa kiume na nyanya ni wa Wa kike, ingawa wote ni wazazi wa nani? Wote ni wazazi wa wazazi wa wazazi wetu. Hasa naona sasa nao kule atajibu namna gani kule lingine sasa atajua pia sasa kwamba labda mjomba pia nani kwa mkaza ami. Maana babu ni mume wa nani? Wa nyanya. Naye mjomba atakuwa ni mume wa nani? Wa mkaza mjomba. Kwa hivyo ni kuangalia tu ulinganishi na kuangalia uhusiano upo ambao uko pale ili aweze kujua ulinganishi huu unahitaji nini katika swali.